Umekonda hapa, kazi yako tu ni kushinda nini, si ndio?
Ah, wewe niachilie. Sasa kukonda yangu inaingilia wapi? Niachilie.
Ya.
Hebu toa hizi viatu.
Ah, guy, ate siwezi. Hebu acha haki.
Hebu toa hizi viatu.
Hapana. Kuna kitu anaweza fanya.
We, hebu nyamaza we. Nini unashout hapa na umeona amefaint?
Ninyamaze nini? Ninyamaze nini?
Direct, hebu kuja tumpepete.
Ninyamaze nini? Na huyu ni mtu wa wana.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Let's see. Haya, habari zenu? Niulize, hii barabara kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Hii barabara? No, sidhani.
Juu nimetoka hii side ya juu, wameniambia ati nikiteremka na hii nini nitapata.
Sidhani. Huku ni one bed. Maybe the other side.
The other side.
Yeah.
Ah, oh, sawa basi. Okay, and another thing, naitwa Suzy na mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Tuko kwa street tukiomba if you can subscribe to our YouTube channel kindly.
Mbona mnaturecord?
Okay, pole kama tumerecord bila kuambia. I'm sorry kama tumerecord bila kuambia.
Na sahi time.
Ni kusubscribe to support me, akini vile nimekaa kwa jua. Si mnihurumie tu na hii Januari.
Time ndio ambayo anaingia job sahi.
Oh, unaingia job. Sasa ni kusubscribe then you gonna go to your work na mimi nibaki tu kwa street nikiomba watu wanisubscribe. Hata kama nitatoka na watatu, I'm okay with that. So nyinyi mkikuwa kielelezi wawili, nipata mwingine mmoja na akafunga.
Kuna simu kubwa maybe ya kusaidia hapo.
Naweza nisubscribe kindly.
Yangu iliibiwa sasa, yeye ndio tu anaweza kusaidia.
Uko sure ama unanipanga? Aki napata watu wananipanga guy. But ni sawa hata kama ni moja, I'm okay with that.
But it's take time to please.
Okay, just there Suzy Vibes. Suzy, it's double Z.
Si tu.
Hapa. Type jina Suzy. And you finya hii button. So unaona subscription imeongezeka. So mkienda penye mnaenda, tell people to subscribe and you watch what you're doing. By then mtajipata sasa tuko live on camera. Mtajipata tu hata nyinyi vile mmesubscribe you be like, guy, ni ndio wale sisi.
Sawa.
Okay, shukran. Na ningetaka kujua mam, nyinyi ni mabeshte ama nyinyi ni brother na sister?
Hai, tuangalie hivi tunakaa brother na sister. Mimi ni my lovely wife.
This is your wife. Hey, thank you God.
Mali yangu napenda.
Wacha niwaambie tu kweli. Nimekaa hapa kutoka asubuhi, saa ngapi? Jua vile imenichoma. Napatana na watu nawasimamisha, naambia, ah, huyu ni uncle yangu, huyu ni my best friend, so you guys are the couple. Wacha tu niwaambie ukweli. As Suzy Vibes tuko kwa street leo and we do a couple show by the way. Na kuna mtu ameamka tu akasema I'm gonna sponsor a couple with 10,000 voucher.
Con man.
Na hii si scam.
Si scam, sisikie.
Bibi acha ukoni.
Ah, si kumkoni. Si tulieni, tulieni niwaambie, sikia, si ati nawakoni. Sasa kuna fan wetu alisema, Suzy, since people don't believe in true love, mi nakupea 10K. Go and look for a perfect couple. Watu wenye wanapendana, at least we show the world that there's still true love.
10K hivyo tu.
Hivyo tu.
Ai.
Si subscribe, hiyo ni max moja.
Ama baby tumsikie tu.
10K hata penye mnaenda, 10K unaweza ingia side.
But I hope haita take time.
It won't take time. Ni sawa?
Dakika ngapi?
Serious, copy hiyo pesa.
2 minutes. Okay. Hey bro, kwani wewe ni modo wa nyumba? Let me show you. Ndio hii.
Mazinga umbo ama ni kweli ama
Siwapangi.
Tumsikie basi.
Mnaweza nisikiza dakika 2 10 hiyo vocha. Na mnakaa vizuri. Mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi? Naweza kuweka kwa mic. Mlikuwa mnaenda wapi?
Tuko tunaenda job.
Sasa ndio mnaingia kazi? Na mimi niko job ya kutafuta watu wenye naweza pay 10K, but finally 2 minutes only, then we call it a day.
ita take how long?
Muende shughuli zenyu. So mnaenda kazi?
Usikuwa unatuchocha hapa.
Okay, unaitwa nani?
Ama utuwekee hizo kwanza.
Mi naitwa Mary.
Mary.
Eh.
And you?
Ezron.
Hezron. Na mimi naitwa Suzy. Tunaweza songa pale if you don't mind. Sawa, tunaweza simama hapa. So ningetaka kujua, how did you guys meet? Mlimeet aje?
Tukawa tunafanya job pamoja. Kaona anakaa poa.
Ulikuwa mnafanya job wapi?
Roasters.
Eh?
Roasters.
Kazi ya?
Ya barber shop.
Oh, ulikuwa unajua kunyoa?
Ah, nilikuwa wa massage.
Hey, masseuse girl. Aha. Does it mean kuna vile alikuwa anapitisha tukucha hivi ukasema walai walai?
Kaona venye anadunga poa, but pia yeye alikuwa ananitaka.
Serious?
Amesema alikuwa anamtaka, so nyinyi wawili mlikuwa mnatakana.
Hakuna, hapana. Huyu anaongea mambo zake.
Baby nasema ni si nilikuwa unanitaka bado. Kwa unanivalia tu mini skirt wengine.
Lakini si kwa hiyo job kulikuwa na watu wengi surely.
Na mbona nikachagua wewe?
Wachana na huyu jamaa anaweza ongea mob.
So in short mlitakana juu ndio maana mko hapa, si ni kweli? So ningetaka kujua since hiyo time ya kunoki mtu wako imekuwa for how long?
Tumekuwa tuseme tumekuwa in marriage for 3 years now.
3 years.
Yeah.
Wow. No way. Haukai kama umekaa kwa marriage for 3 years.
Why, si ni vile
Unakaa mdogo na kamrembo.
si ni vile nalishwa.
Kulisha si kukunywa maji na lemon.
Ai, hakuna. Unaona kwa marriage all is about respect. Unaona akinipea amani na ni respect. For real I will grow.
Wow.
Yeah.
And your face can't tell that this man is taking good care of you. Okay. So, Hezron, how has it been kukuwa na familia for, you said 3 years?
Yeah.
Imekuwaje? Unajua mwanaume ukiwa kwa kina ndoa si vile ulikuwa umezoea kuja late, mara sijui umevaa aje. Unajua ukiwa na wife anakwambia, no, sijapenda hiyo, toa hiyo. Imekuwaje hiyo journey?
Kupoa tu hivyo. But unajua sahii tumechelewa, nataka tuende job, nataka nipitie mahali ya nitengenezeshe kucha ndio niende job, acha kuwepo.
Hey, Hezron, hey, mapenzi moto sawa. I don't want sikia hata hiyo 10K sitawaboost mahali. Sasa itawa boost mahali. Hebu tusonge pale juu mnakaa vizuri.
Yeah.
So, 3 years you have been together. What are some of the challenges zenye mmekuwa mkiface kwa kina ndoa? I mean, it has been a smooth path. Mi naonanga mapenzi kwa online vile yanakaa tamu na tamani, nasema walai Mungu wangu kaweza nibariki na mtu kama hiyo, utakuwa umenifinish kumalo. Tusonge tu hapa. Nimeona tukikaa kwa barabara sana kuna vile and face the camera pale juu mnakaa vizuri. Sawa? Ningetaka kujua what are some of the challenges zenye mmekuwa mkipitia, ama yenyewe hamna challenge?
Kunazo, but obvious kwa marriage lazima kuwe na challenge, but si hivyo sana. As you can see, we love each other.
So nataka kuelewa Hezron, ni challenges gani zenye umekuwa mkiface and how do you overcome? Hadi unakaa na mtu for 3 years na bado mnakaa fresh, mnakaa mapenzi ni mwa.
Ananipenda, nampenda.
Mnapendana na ndio maana mnapendana hadi mnatembea pamoja.
Ndio hiyo sasa. Ndio maana unaona.
Okay. Okay, are you blessed with a baby? Ama ndio maana mnafanya zile warm up?
Bado kwa lazima tujipanga pange kidogo. Ndio sasa hii ianze.
Ndio ianze. Wow, na God shot bless. Na kiwa bless na kasichana mkaita Suzy. Alafu unacheka kwa sasa yani mama yangu nikuite.
It will depend.
Si tunataka
It will depend. Okay, no problem. But mipango tu ya Mungu.
Si tunaomba tu kijana, si kasichana.
Anikuulize. Kijana, si kasichana, sawa, usikue hivyo bana. Unajua hata kasichana kakikuja, you have to plan in advance. Kakikuja nitakaita hivi, kakuja kaboy hivi, kasichana hivi, but wewe unasema mimi that's why I'm taking time, tunataka kachali. Ungetaka na wangapi?
Tatu.
3 babies. Na wewe Mary?
Watatu, wawili.
2 babies.
Yeah.
2 and 3. That make it 5. Si muungane mseme we want to have 5 kids.
Na economy gani ya Kasongo?
Si. Unaogopa nini? Si mbaya.
Yezi.
Economy.
Watano. Hey, wewe hapana.
Sikia, yeye amesema anataka watatu na wewe wawili.
Economy.
So it means hamna agreement yoyote. Si you combine all of them.
Ah, hapana. But hiyo tuta agree tukienda kwa hao.
Tutaagree tukiwa pamoja.
Eh.
Okay, sawa. Ningetaka Hezron uangalie ile kamera, advice a young man. Siku hizi wanaume wanasema mimi kwa kina ndoa mi siwezi kuwa siwezi lisha mwanamke. Responsibility ni mingi kwa kina ndoa, kwa kina ndoa kukoaje? Wanaume waoe ama kwanza wangoje wa pull up?
Mwanaume aoe, wanaume waoe. Ndoa ni poa sana.
Ukiingia kwa nyumba unatengenezwa poa, unapikiwa, unavuliwa hata viatu, hata nguo, unafuliwa nguo. Maisha ya ndoa ni poa sana by the way, yenye yangu, sijui za wengine.
Maisha. Wow. But can you advise people waingie kwa kina ndoa ama watulie kwanza?
Waingie.
Waingie.
Wakue.
We can even tell, we can even judge the way you have dressed, the way mnakaa na uso smooth. Kwa kina ndoa ni kuzuri. Mary, hebu advice msichana mwenye amesimama hapa, maybe ako na mtoto anasema mi nitawahi kuolewa, kwa kina ndoa ni kuzuri ama kwanza wangoje bili ingine ifunguliwe?
Okay, kwa marriage kwangu ni poa. Kwangu kama Mary ni poa. You know, ukiwa na mzee mambo mingi haitakuwa stress. Then ana kenye unataka anakuprovidea everything, anakupenda. Provided kwa marriage uko na mtu mwenye anakupenda, it will be okay.
It will, provided umepata mwenye anakupenda. Umesikia watu? Kama anakupenda, sivyo umpende kama anakupenda, si ndio? Alafu mnapendana, inakuwa mapenzi tight, si ndio? Alright. Ningetaka kujua 3 years you have been together, do you believe in divorce?
Ah, zi.
Z. So now you don't believe in divorce, ndio? Na wewe Mary? Stop it. I don't want to think about it. Sawa basi. Hiyo 10K inaekea nani? Natuma kwa simu ya nani?
Tumia wife.
Wow. Niwekea your wife. You are the first people wenye sijasikia wakiargue na hii pesa.
Tumia wife.
Napata wengine anasema mimi niwekea 5K na 5K tujipange huko mbele. You are like, my wife knows what I need, what we need. It means you are a good manager.
I'm trust.
Unamtrust.
Ikiwa nazo ni kama niko nazo.
Unajua iko in safe hands. Amiri, unafanya kazi gani?
Mimi for now niko kwa cosmetic.
Unauza cosmetics, beauty production, beauty products, I mean.
Yeah.
Na wewe Hezron?
Bado sijatoka, niko kwa baba.
Kwa baba. Kuzikata kuzikata. Okay, sawa basi. In case nisikie mtu anataka kusheviwa, I'm gonna recommend mambo ya beauty. Nikijua kupaka makeup na eyebrows, nitakuja kukupromote. Ni sawa? Hiyo 10K mtafanyia nini?
Hiyo 10K tutapangana tu, we agree.
Nyinyi hamna wengine wanapatana wanasema hii tutafanya shopping hivi.
Hiyo
Nyinyi mko zile za we gonna agree tukae chini. And yeah, you are a good manager.
mambo zetu mingi zinakuaga privacy. Mambo zetu mingi usiweka privacy.
Oh, privacy. Lakini 10K unaweka privacy. Si mngetuambia kama ni kitu tunaweza ongeza. Kama ni ya rent tunaweza sema maybe nalipanga 20 tuseme acha tukulipie next time.
Karenti kametusukuma bado nikaa umejua.
Wangu. Usiseme hivyo juu nimekupe.
Walai.
Hakuna kuongeza.
Si ni kweli tu.
Si ndio?
Tosheka tu na hiyo. Sawa. Leo hii Hezron, let's assume upate your partner na cheat, what can you do?
Haezi ni cheat. Niko sure haezi ni cheat.
Ni kuassume. Unajua hata mimi naweza assume niseme kitu inaweza nifanyikia nitafanya nini? Wewe umesema ishia na assume nini? So you don't assume. We are just assuming. Unaweza fanya nini?
Haezi ni cheat. Niko sure.
Uko sure?
Sasa siwezi weka hiyo vikwazo hiyo hapo.
Okay, Mary, now upate your partner cheat, what can you do?
Hata mimi hawezi ni cheat.
Hawezi. Hata tunaona vile unakaa poa, ni nini inaweza kuwa naweza kupata nje?
Hawezi.
Ni nini hiyo?
Hakuna kitu ingine.
Bro, kwa zile za nini huoni niko na full package bana.
Kila kitu iko, haezi ni cheat.
Kila kitu iko. Good thing. I want to give you an opportunity. Tell your wife something good. Yaani wewe unatamani kumwambia, maybe unasema next month Valentine's Day, I'll tell my wife this and this. Mwambie tukisikia something good. At least pia asikie kale kadempali ukimkatia, umrudishe hiyo mapenzi ya day one. Mwangalie, mwambie something good.
Babe. Hii Krisi.
Mwangalie nini namwogopa kama si wako.
Ah, ah. Sasa unajua hii kitu imenipata sikuwa nimepanga na niko na haraka.
Hii kitu you don't plan. Kila siku ni Valentine's Day. No, you don't need to rehearse useme walai, no, next week nafaa kuandika ka poem for my woman. Mwambie kitu,
Nimempangia tu ya Krisi. Babe, lazima tuende beach, tampeleka mahali tujienjoy kidogo.
Tunampenda, ni wangu nampenda anajua.
You love her so much. We can even tell.
Babe, nakupenda, si unajua?
Sawa basi. Ah, Mary, hata wewe nataka uangalie your husband. Mwambie kitu poa, hiyo natamaningi kumwambia. Mshike mkono ukimwambia.
Baby, I love you so much.
I love you too.
I appreciate everything you have been doing for me. Na nitaishi kukupenda.
Aya, wow.
Na muishi kupendana hivyo. Ni sawa.
Ni sawa.
Aha.
2 minutes zimeisha.
2 minutes zimeisha na nataka niandike namba yake ya simu, then we send the money.
Sasa tunaweza enda. Hata nilikuwa nimesahau kuna pesa.
Si ndio hiyo sasa. Uone mimi siwezi taka usahau. Juu siwezi sitaki mfikie kwenye msimu. Eh, wallahi huyo demu alituweka for 3 minutes na hakupea pesa yetu. No, we don't do that. Hapa ni tunaekelea kila kitu kwa meza. Wazi, we don't hide anything. Sawa. Mary, 3 years umeshika simu ya your husband?
No. Okay, ninashikanga kulipa bills, but siendangi beyond.
Beyond boundaries.
Yeah. Ninajua pin yake, so ananipeanga ninalipa bills za nyumba, but obviously siwezi mshika ati chokora chokora simu yake.
Mbona usichokore? Ngoja ngoja Mary, tuongee tu kweli, hata sikia ameziba masikio. Unajua sisi wanawake sijui tunakuanga ma prophet ama tunakuanga tunaona mbali. Hujaiona uchali leo vile amekuja na ako na happiness ingine, ukataka kujua the reason? Mbona usichokore?
No. Si ninamtrust.
Ah, we na wewe.
Mbona nichokole?
Mimi mwachie hata chini.
Ah, better to be safe. Hujai kuwa na yako kanini? Unajua unasikia wengine akisema mimi wallahi afadhali nijue na niuliwe na pressure kuliko na ugonjwa.
Unaona, for one, amenipea hiyo simu yake nilipe bill. Hakuna Yeah.
It means unajua hadi pin yake. Eh, wo, guy. Kwani bell ni gani ilipita wenye wanapewa hadi pin ya M-Pesa?
So sidhani kama kuna kitu fishy anaweza nipatie hiyo simu yake. So I do trust.
You do trust him like I don't have anything. Okay. Sawa basi. Hezron. Umeshika simu ya your babe
Sana, mi shida nayo saa zingine.
ukifanya nini?
Kiingia mahali nataka, si unajua sina simu kubwa. Sasa natumia hiyo yake kuingia online. Kitaka kugoogle kitu naangalia.
So it's true hana simu.
Niko na simu, si eti sina vile, niko na kadogo.
Hiyo ingine iko wapi?
Iliibiwa hiyo.
Niko sure. Siku hizi wanaume ni wao wanaibiwa simu tu. Iliibiwa ukiwa wapi?
Nilikuwa kwa job tu, msee alikuja akaniomba apige, kaenda.
Akapita.
But nilikuwa busy, singejua, nikangoja.
Isa jo. Wo, yakaenda nayo. By the time you realize ukasema ah, hii hatuwezi huwezi shughulika kuitafuta.
Venye nilifunga job nikajua hii hairudi tena masa.
Ishaenda. Wow, sijali. Simu sasa ona 10K, si utaongeza ukuwe na simu.
Kwanza ni nyumba tunalipa.
Ni nyumba. Ah, si kwani mlikuwa mlipe nyumba na nini?
Hiyo sasa, hiyo tulikuwa
Nyumba mlikuwa mlipe na nini? Tuongee tu kweli.
tulipe hiyo, kuna venye, kuna game nilikuwa nicheze.
Si unaona na mlikuwa mnakataa kusimama mkisema ati nakaa kuwakona. Sometimes don't be judging. You don't know. Mungu anatumianga angel wanakaa kama sisi. Wenye wanakaa hawaaminiki sana but sisi ndo wa ukweli.
Hebu tuma kwanza tukae nazo.
Pesa oh, siwezi enda nazo, si ziko kwa simu nawapea tu sahi. Aha.
Mpe namba.
So kuna kitu moja sikuwa nimewaambia. There is someone who has sponsored Suzy Vibes with 10,000 na hii pesa alinipea under one condition. Suzy, when you meet a couple, just ensure that they are loyal to each other and they deserve this 10K. How will I know if you are loyal? Me, I have seen by how you talk, vile munakaa that munakaa, yani mnakaa kwa kina ndoa ni kuzuri hadi nimekutamani. It means there is still true love. Unajua siku hizi watu wamesema "Oh, kwa kina ndoa ni vumbi, ni kudust, kwa kina ndoa ni kubaya," hadi watu wanaogopa kwa kina ndoa. So kuna watu tu wanakuja wanaamua watoto wenye wana grow, we have to show them a way that kuna true love. Unajua kuna wengine maybe umelelewa mzazi alikuwa anapigwa ngumi, mwingine mateke anatolewa nje. So wengine wetu tuko na trauma, tunasema I can't get married, I can't marry, but you guys nataka you be a good example. Sawa? So tunawezaje jua that you guys you are true, true in love? Unaona vile mlikuwa mmenijudge mnasema ai wewe huaminiki, ai wewe hatukuamini. So Mi nimewaamini, but Doubting Thomas wako behind the scene kwa comment section wanasema, ai, huo chali vile alikuwa anakaa hivi, ah, huo dem vile alikuwa hivi, hapana. So utanisaidia na simu yako, unisaidie na simu yako, we go through it, then I send the money and we call it a day, and it's a happy new year. We start a new year with good things.
Ti simu?
Eh.
Haya, acha hizo. Simu hapana. Hapo kwa simu kidogo.
Ah, sikia Hezron. Sikia. Simu si ati naenda nayo, si ati tunafanya barter trade na unanipea simu na kupea 10K, hapana. Mimi I want to, unaona penye Mary hajai chokora, mi nichokore tu kidogo tu. Nikipata your loyal 10K. Alafu muende kazi. Sitaki mchelewe na kazi.
Huwezi tu trust hivyo.
Si mimi, nimewa trust.
Si tuko royal.
Si nimewaambia hata vile mnakaa in love. Ushaona vile unaweza taka dem last week mnakaa hivyo.
Mama ni teddy bear.
Sawa, tumpe. Mpatie yako.
Yangu ina shida.
Wow. Guys, sasa actually congratulations in advance. Couple yenye hawajakuwa na argument ya we mpe, we mpe, simuamini, simuamini. You guys like just look at it, you send that 10K, we go and pay for the house, si ndio? So, aha, walai siamini unatumia hii simu.
Natumia hiyo for now.
For now. Sawa. As long as iko na M-Pesa, no worries. Umesave aje your wife?
Wife tu hivyo.
Wife. Wifey.
My lovely wife.
My lovely wife.
Na harakishe juu ya job, naenda job. Kuna customer huko.
Oh, no big deal. Just some few minutes, we call it a day.
Babe, umeboeka aje?
Ah.
Hakuna kitu anaweza pata huko. Tukule hiyo pesa tuende.
Naniangalia aje.
Singebomoa nywele utengeneze kucha na nywele wa once leo.
Si watanibomolea tu huko.
Ndio. Tushapata pesa. Umeridhika?
Just like that. Na 10K.
So we can go.
Mary, sasa unisaidie na yako. Sijatuma pesa, mnaenda wapi bila pesa? Mary, nisaidie na yako.
Aha.
Simu ama namba ya pesa?
Simu, simu. Sina
Mimi niko after pesa.
pesa nao mnaenda nayo nyumbani. Nifungulie. Thank you.
Umesave aje your man?
Hubby.
Hubby.
Baby, kwani umechoka na kusimama?
Si ndio?
Hmm?
Si ndio?
Tamalizia tuende tu once. Sawa.
Ndio na mic kidogo. Mr. Hezron, kuna message nimeona hapa. Haja save. Hi beautiful, hello dear. Umenyamaza sana WhatsApp. Aki sijanyamaza kwa ubaya. Ni vile this week nimekuwa busy. Na venye nimekumiss walai. Pia mimi nimekuhata walai. Aki, your wife, Aki, niko kutu mbaya. Shida ya mzee ni kufaint hapa kama mjinga. Akasema hata shot moja amalizi. Unapataje kutu nikiwa hapa? I'm just one phone call away. Akasema I know Aki. Your wife akasema this Sunday tunaweza meet. Lazima Aki, venye niko na kutu I can't wait to feed you. Akasema okay, I will call you nikitoka job. Sawa. Unaweza nisomea?
Kushua ni zake.
Hebu zisomee usiseme nimetoa kwa mdomo yangu.
Ai babe, hapana.
Hebu ngoja.
Ah ah.
Hebu.
Ona hizi message hii time yote ni ameweka kwa simu.
Sasa nimeweka saa ngapi?
Surely.
Ngoja. Mbona unaharakisha?
Ah ah, ni vile si
Tulia.
Mbona unajitetea na hajasema ni zako?
zangu. Si ni vile unajua simu ni yangu, sasa atafikiria tu ni yangu. Sasa babe ni nini? Si ugoje.
Ngoja.
Wait.
Sunday ndiko ulikuwa?
Ah ah. Si ugoje
Hmm?
Unaona vile wanasema?
nikwambie.
Hebu.
Ah ah. Ona sasa ni nini? Surely.
Tulia.
Si ugoje kiasi.
Hii simu ni yake?
Simu ni yako?
Si ndio simu ni yangu, but sasa hizo message si zangu.
Oh.
Babe, mbona unafanya hivi? Nini unakosa kwangu?
Hapana, yeye ni ameweka. Ah ah, ni ameweka hizo vitu hapa.
Ah, niambie tu ukweli. Mbona nini unakosa kwangu?
Hapana. Ah. Sasa hii ni ya embarrassment inakaa aje?
Hmm?
Si wache.
Ah, niambie tu kweli. Nini na nini?
Ah ah, hapana.
Hebu niambie ni za nani hizi?
Si zangu aki walai. Maybe ni yeye ameziandika hapa.
Si zako, ni za nani ziko kwa simu yako?
Nani ameandika?
Hapana.
Hmm?
Si ni wewe ulikuwa na simu. Sasa hii ndio ilikuwa ikuwe hivi.
Nakuuliza ni za nani hizi?
In fact hata ametuambia 2 minutes. 2 minutes zimeisha.
Sunday uliniambia unaenda fellowship ndio huku ulienda.
Si nilikuwa hiyo fellowship, sikuwa mahali.
Hmm? Nini unakosa kwangu?
Hata kama hakuna kitu nakosa. Si nakwambia ukweli. Sasa unanitrust ama unamtrust?
Ah ah. Wewe unanijua wewe.
Hapana, unanitrust ama unamtrust?
Hmm?
Si
Hata ninyoe hii nywele saa hii hapa.
hapana, haifai kuwa hivyo haki, haifai kuwa hivyo.
Hmm? Ninyoe saa hii hizi nywele saa hii.
Sikatai, lakini haifai kuwa hivyo. Wallahi bilahi, nilikuwa hiyo fellowship.
Hii nguo nimekuletea leo uende huko tena.
Sunday nilikuwa fellowship, sikuwa huko.
Hmm?
Sasa naweza kudanganya surely?
Ah. Nikufanyie madharau mbele ya watu?
Hapana, sasa usinifanyie hivyo haki.
Hmm?
Sasa for that years unaweza nifanyia hivyo?
Mbona unanifanyia hivyo?
Mbona nini unakosa kwangu?
Nini? Hakuna kitu mimi nimekufanyia. Hakuna kitu nimekufanyia.
Hebu toa hizi viatu.
Ah, guy, ate siwezi. Hebu acha aki.
Hebu toa hizi viatu.
Hapana, aki babe ni nini? Ah, We.
Hebu toa. Hawezi fanya hivyo halafu hata hii simu sikupei.
Nini uniembarrass mbele ya watu nini?
Siwezi kaa na katururu halafu wewe unanichiti na simu ya pesa yangu.
Sija kuchiti, nimekuchita aje na tuko kwa barabara.
Anakusaidia na nini hao?
Ah, sasa babe ni nini? Ai.
Anakusaidia na nini hiyo?
Sasa mbona wewe umenifanyia hivyo surely?
Sasa mimi nimefanya nini?
Mbona umenifanyia hivyo? Si wewe umefanya
Goja,
Acha.
nini? Ah, ah, hapana, ah, ah, hapana.
goja, goja, mbona unanishika? Nimefanya nini?
Achana na
Goja, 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 nini nimefanya?
Sasa nini wewe? Nini? Oh, ulikuwa unataka bwana yangu, si ndio?
Hebu niachilie. Nilikuwa namtaka nini?
Si ulikuwa unataka bwana yangu?
Wewe niachilie.
Ndio maana umekonda hapa. Kazi yako tu
Wewe niachilie.
Hebu achana na
ni kushinda nini, si ndio?
Sasa kukonda yangu inaingilia wapi?
Hii kazi yako ni kushinda bwana yangu, si ndio?
Niachilie wewe.
Eh?
Bwana watu nini?
Aki huyu msichana amekuja kutuaibisha aje hapa kwa barabara.
huyu. Unanifanyia hivyo.
Amekuja eh?
Nimekuaibisha aje?
Si ndio
Nimewaibisha aje?
Hii ni malaya hii, sikusumbue.
anatuaibisha hapa? Malaya ya wapi?
Nimekuaibisha aje?
Ya wapi nini? Ya wapi nini? Hata wewe sasa niachane, ni wachane. Hakuna kitu kama hiyo nini.
Hii nywele nang'oa. Nang'oa hii.
Sasa
Sasa hata mimi sasa,
Toa hizi viatu. Najua ni pesa ngapi hii?
hata kama ni pesa mingi nini ni mbaya na wewe.
Unanifanyia hivyo unaenda malaya huko.
Unaona malaya wapi?
Unanifanyia hivyo.
Hebu fanya hivi, hebu mwambie niachane. Hata yeye sasa aniachane.
hebu
Hii unakuanga na ujinga mingi sana wewe, hata wewe.
Ujinga ni wewe.
Ni ujinga ni mimi nini?
sasa amekuwa na ujinga nini amefanya?
Eh? Anakuwa na ujinga mingi, anaendanga kujifentisha aje hapa.
Huyu ni fara hii.
Anaendanga kujifentisha aje hapa.
Nini unakosanga kwangu?
Kufaint gani?
Ati kufaint gani? Wacha nikwambie, unaona huyu jamaa? Huyu jamaa kuna kitu anafanyanga. Anakuanga ni ujinga tupu kwa kitanda. Saa zote anashinda akifaint faint hapa kwa uso yangu. Alafu tena unanishikashika nini? Unanishikashika nini?
Nini unakosanga kwangu?
Hata kama hakuna kitu ninakosanga, kwani kazi yangu inakuanga kunipea kila kitu kwako?
Wewe ni malaya wewe.
Hebu niachilie, niachilie wewe.
Ndio maana mtu hawezi kuwa na nini na wewe.
Na nini? Na nini?
Acha nikwambie huyu dem nilikuwa nampenda sana.
Haizi kuwa na nini? Sasa hata kama unanipenda, what is that? Nini hiyo?
Lakini ile mambo amefanya, hata hizi nguo nimenunua jana nitamtoa zote hapa.
Hebu fanya hivi, hebu niachilie. Nguo ni nini? Hebu niachilie.
Toa.
We, uko sure ati umesema bwanako anafanya nini?
Si ana fainting. Huyu jamaa ni mtu wa ujinga, hata sijui ni explainia aje.
Ana faint, maybe ako na shida, ana faint aje na
Shida ni yake na watu wao. Niachilie bwana. Na ujinga hivi wewe. Mbona unakuwa na ujinga hivi?
Nani unaita mjinga?
Unavuruga nani? Ni wewe ninaita mjinga na nakujua.
Unanijua wewe? Unanijua?
Si ndio?
Nini unakosa kwangu ndio uende na wababa huko?
Ah, sasa hizo vitu zenye unanipeanga vitu mbili hivyo ndio unashinda ukiniambia nini ninakosanga kwako. Hakuna kitu ninapatanga kwako hata. Hakuna. Hakuna na hakuna kitu ninapatanga kwako, na uniachilie kwanza hata. Niachilie.
so it's true you are cheating on him.
Hiyo story hata sitaki kuongea.
Ni kweli?
Hebu kwanza niachilie.
Sema tu saa hii.
Hebu kwanza niachilie.
Hebu mwachilie kidogo. We, it's true you have another man.
Yeah. But this is a fake man.
Hata hii bagi toa.
This is a fake man.
Sasa mkianza kutoana vitu hapa alafu
Chukua, chukua. Kwani nini iko hapo? Hata hizo simu zako chukua.
Simu imejaa.
Leave me alone. Even hata nimekuacha. Kwani wewe ni mtu wa ujinga aje?
Huyu demu ananijua huyu kweli?
Ati?
Unanijua kweli?
Si ndio zinakujua nini?
kuja Mary.
Unanijua?
Sasa unataka kumfanyia piga au simpige? Goja, goja, goja. We, kuna kitu moja nataka kuelewa. Mbona ucheat na bwana, ucheat bwanako?
Huyu mtu sijui ni shida anakuanga nayo kikwao ama ni aje. Huyu ni mtu wa ujinga. Kila saa anashinda kifeti feti kwa kitanda. Kwani mimi si mtu? Mimi si mtu.
Amekuwa akifaint faint for how long?
Almost ile time yote yenye tulipatana na yeye. Then me, I am a human being. Lazima joto zangu nipeleke mahali kwingine. What is this? What is this?
Guy, goja. Goja. Ah, we, hebu acha goja.
Akwende huko hivi ndivyo amejaribu anafanyanga huyu.
Unajua amefaint.
Huyu ni mtu wa ujinga. Huyu ni mtu wa ujinga.
Goja.
Wachana na yeye. It's just 5 minutes amke.
Hebu goja.
Huyu ni mtu wa wana. Hakuna kitu anaweza fanya.
We, hebu nyamaza we. Nini unashout hapa na umeona amefaint?
Ninyamaze nini? Ninyamaze nini?
Direct, hebu kuja tumpepete.
Ninyamaze nini? Na huyu ni mtu wa wana. Akwende huko. Anakuja kuniaibisha aje?
Guy.
Ninanyamaza nini?
Anakuanga na shida. Hebu goja wewe, we msichana nini anakuanga na shida juu na nini?
Hebu muulize, si amefaint yeye?
Jesse tutampepeta na nini?
Si umuulize. Wachana na yeye. Sasa unashinda ukijisumbua nini na mtu kama huyu? Unajisumbua nini? Wakwenda huko, hata nimekuacha. Ai?
Kwenda huko ghasia wewe.
Guide. Sasa utafanya nini? Huyu si unaona ameenda anasema ati bwanake na faintingi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.